Ebana, kumbe hii ndio sababu ya binti Paula kumsamehe mama yake ama kujirudi kwa mama yake. Of course wengi sana walikuwa wanazungumza mengi kuhusiana na Paula kuamua kumsamehe mama yake, huku wengine wakiona kama naye anazitaka zile mali za Harmonize, ama anaona kukaa mbali na mama yake kutamsababishia yeye asiweze kupata yale malezi ama kupata zile pesa kutoka kwa Harmonize, kwa sababu unafahamu Paula ni mtu ambaye anapenda sana pesa. Ukimtazama tu hivi kwa nje unamuelewa, na ndio maana hata katika vitu vyake anavyoviandika siku hizi mtandaoni, kuviposti posti, anadhihirisha wazi kabisa kwamba katika mahusiano yake yaliyopita kuna vitu vingi sana ambavyo alikuwa akivikosa. Yeye kama mwanamke anahitaji kutunzwa, anahitaji kupata kupewa vipesa vya vocha, vinauli, bata na kadhalika. Sasa ni kama mahusiano yaliyopita alikuwa yule mwanaume alikuwa naye na focus zaidi. Unajua kitu ambacho nimemuelewa Rayvanny alikuwa anatengeneza future ya Paula, na ndio maana aliweza kumpeleka hata chuo kumsomesha. Yaani kuna namna fulani vile alikuwa anamtengenezea ile bright future. Ni sawa mimi naweza nikakuonga nikakupa kila kitu, nahitaji kukutengenezea msingi bora wa maisha. Sasa yale maisha ni kama Paula alikuwa anaona da, kisa umenipeleka mimi shule, mengine ndio hutaki kunifanyia. Kwa kuna namna fulani hivi alikuwa anaona kama anazingua, lakini mtu ambaye yuko naye sasa hivi anampatia kila kitu. Nazungumzia kwa habari ya mahusiano. Na watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kama kweli Paula alikuwa na mapenzi ya dhati na Rayvanny, ni kwa nini ameweza kuachana na Rayvanny? Ama kama kweli Rayvanny alikuwa na mapenzi ya dhati na Paula, ni kwa nini aweze kuachana Rayvanny aweze kuachana na Paula? Ina maana unataka kuniambia kisa tu ni Harmonize na mambo mengine kama hayo. Lakini kumbe hii pia ni miongoni mwa kitu ambacho kilisababisha huyu binti Paula aweze kuachana na Rayvanny na kudumbukia kwenye hii familia, ama kumkubali Harmonize kuwa kama familia yake, kuwa kama baba yake na mambo mengine kama hayo. Unafahamu kila mmoja ukimuuliza ni kwa sababu gani hautaki mama yako awe mbali na wewe, ama hautaki kumkosea mama yako, ama ni kwa sababu gani unampenda zaidi mama yako, kila mmoja atakupa sababu zake, lakini siku zote unaambiwa mama ni mama. Yes, yani mama. Yani unafahamu hata kuna mwimbaji fulani wa nyimbo za Injili aliimba kwamba mama yani ndo vile yani. Lakini pia hata kwa upande wa Christian Bella ameimba vitu vingi sana kuhusiana na mama. Bana, uwezo wa kukulipa sina na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuna namna fulani vile vile hata Paula maisha nayo yaishi sasa, hata kama yuko mbali bana kihivyo, yani kwamba anaishi peke yake sasa hivi, mama anaishi peke yake, lakini kuna mazingira fulani hivi ambayo ni yanamtengenezea kwake ni rahisi sana kumface mama yake ama kumuona mama yake mara kwa mara kuliko kipindi kile ambacho aliweza kumtenga. Hadi anatafuta tele namna ya kwamba hivi namuonaje mama yangu, anashindwa kwa sababu tayari ana kinyongo na yeye, tayari ameshamtengenezea mazingira ya kutokuwa karibu na yeye licha ya kwamba ni mama. Unafahamu Paula alikasirishwa sana na kile kitendo, na hiyo yote ni kwa sababu aliumizwa, lakini zaidi ya mtu ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa kipindi kile. Sasa je, ni kitu gani ambacho najaribu kukwambia hapa? Kupitia kwenye peji yake Paula, kuna picha mpya ambazo amezipost akiwa na mama yake. Picha mpya kabisa, ni mambo haya ambayo tulikuwa tumeyamiss kipindi cha kati hapo. Bana, ni muda mrefu kweli Paula hajaweza kupiga picha na mama yake. Yes, vitu hivi tungeendelea kuvimisi endapo Paula vile vile angeendelea kumkasirikia mama yake mpaka sasa. Lakini bondo anayoonyesha, licha ya kwamba ukitazama mavazi ya mama kwa mtoto unaweza kuona kama da, tunaweza tukarudi pale pale kwamba Kajala anazidi kuzingua kwenye malezi ya binti yake, lakini ndio hivyo, binti ameshakuwa. Hauwezi ukamwambia eti hebu usivae hivyo bana. Yaani kwa vyovyote vile sasa hivi huyu Kajala hana ile say ya kumwambia Paula usivae kipenzi, wakati tayari alishamtengenezea mazingira ya kuvaa vipenzi. Na ndio maana hata hapo kwenye hii picha inaonekana mama alichovaa ndicho hicho hicho alichovaa huyu binti. Paula aliweza kushare hizo posti alafu akaandika, "My mom taught me many things in life except how to get through life without her." Anamaanisha kwamba mama yake amemfundisha mambo mengi sana katika maisha, amemfundisha vitu vingi sana maishani, lakini Yani isipokuwa kuishi tu, yani jinsi ya kuishi haya maisha bila yeye, bali bila yani bila uwepo wa mama yake. Kwa ndo kitu anatujuza. Mengi sana amemfundisha, yani Kajala mengi sana amemfundisha Paula. Lakini jambo ambalo hajamfundisha ni kukaa mbali na yeye, yani kuyaishi maisha bila ukaribu na mama yake. Na hapa ndipo utakapogundua kwamba Paula anampenda sana mama yake. Sisemi kwamba wewe unayenisikiliza haumpendi mama yako, lakini ukijaribu kuwatazama hawa watu wana bondi fulani hivi. Na ndio maana hata news kati hapa yeye mwenyewe Kajala akatujuza akasema, jamani, ukitaka ukosane na yeye Kajala, basi cheza na mtoto wake, mchezee binti yake. Yani hataki kabisa mtu anayekuja kumchezea binti yake. Yeye mama ni lazima atavaa bana, kama ni dela, kama ni kijora, kuja kupambana na wewe huko huko alipo. Yani hataki. Ukitaka kuona upande wake wa pili ama kutaka kumuona Kajala akikasirika, basi cheza na mtoto wake. Anampenda kupindukia. Na ndio maana hata hapa vile vile binti Paula anatuambia kitu ambacho mama yake hajamfundisha, ama hata kama amemfundisha ni kigumu yeye kukielewa, ni kuishi mbali na yeye, ni kuishi mbali na mama yake. Na ndio maana kile kipindi kwake imekuwa ni kipindi kigumu sana. Akaona tu hapana, bora nikose mwanamume, bora niachane na boyfriend wangu, lakini si kukaa mbali na mama yangu. Akaamua kumsamehe mama yake. Na siku zote tunaambiwa mzazi hakosei, hata kama amekutenda kiasi gani, hata kama ni nini, lakini jua kwamba yeye naye pia ana moyo, yani naye pia ana roho, naye pia ni binadamu, anapenda. Yes, anapenda. Kwa pale anakopenda, wewe mwache tu apende, hata kama huyo anayempenda tayari alishakufanyia mambo kadha wa kadha. Siku zote unaambiwa mtu aliyekosa akiomba msamaha, yani kuna namna fulani hivi kujutia kosa, yani kutenda kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndo kosa. Kuna huo msemo, ngoja niutumie ulivyo, labda utanielewa. Kwa vyovyote vile sidhani sasa hivi kama Harmonize anaweza kukitenda kile kile, na ndio maana Harmonize sasa hivi anamchukulia binti huyu kama mtoto wake kabisa, amemweka kwenye listi ya watoto wake. Yani akitoka Zuu na kuja huyu, ama huyu ndiye kama binti yake wa kwanza, baada ya huyu ni Zuu. Kwa wote amewapa iko kipaumbele, na Paula anamheshimu kama baba yake, hivyo kuweka mipaka fulani hivi kwamba okay, mama unaenda kuishi kwa Harmonize, lakini mimi siwezi kuishi hapo ili tuepuke yale mambo. Kwa mimi naomba niishi kivyangu vyangu. Kwa hiyo pale ambako alikuwa akiishi zamani Kajala, ndiyo nyumba ambayo amemwachia Paula. Na ndio maana Paula anatuambia mama yangu amenifundisha vitu vingi sana katika maisha, hata maisha ya kujitegemea, maisha ya kufocus mwenyewe, yani ipo siku mimi wewe nitakuacha uwe na maisha yako, unanielewa? Lakini ni sawa uweze ukaishi mbali na mimi. Na ndio maana once, yani kile kipindi tu wameweka mambo yao vizuri, tukaona namna ambavyo hata baada ya wiki moja tu Paula akatoka out na mama yake, wakaenda sehemu wakala. Ni kipindi ambacho Paula alikimisi mno, yani alikuwa na miss mama yake, lakini hajui afanye nini, kwa sababu tayari mama yake anaona kama da, yani mama umenizingua kiasi cha kwamba yani umeniudhi, yani hata sielewi mimi naanzia wapi kukusamehe ama naanzia wapi kurudisha moyo wangu. Lakini kadri siku zilivyozidi kuendelea, anaona kabisa hapana, siwezi nikaishi bila mama, yule ni mama, siwezi nikaishi mbali na yeye. Amenifundisha vitu vingi sawa, lakini bado kuishi mbali na yeye siwezi. Kwa hiyo inabidi tu nipende kile ambacho anakipenda, ili mradi hata yeye pia niweze kumfurahisha. Sababu hata Kajala tulimuona ni mtu ambaye yuko na Harmonize, lakini hana raha, hana amani, furaha yake iko mbali na yeye ambaye ni binti yake. Lakini pale alivyomfanyia surprise ya kwenda kwenye ile party yake ya kuvishwa pete, tuliona namna ambavyo Kajala amebubujikwa na machozi, na ilikuwa ni very sad moment ama happy moment, yani ambayo iliteka ile sherehe pale siku ile. Ni kipindi ambacho Paula anaingia katika ule ukumbi pasi na kutarajia. Mama yake mara baada ya kumuona kwamba huyu ni Paula, akaenda kumpokea, akamwambia da, mwanangu umekuja. Kwa aliamua kufanya kile kwa sababu tayari inabidi tu, yani mama, siwezi nikaishi mbali na wewe, unaelewa? Yaani wewe ni mama tu, siku zote mzazi hakosei. Kwa hiyo inabidi nifanye hivyo. Kwa Paula unaweza kumuona kama chizi, lakini ni namna fulani hivi anajali furaha ya mama yake, na hata mama yake pia anajali furaha yake bintiye, unaelewa? Kwa hiyo haya ndio maisha ambayo wanaishi. Paula anakuambia mamangu amenifundisha kila kitu katika maisha, amenifundisha mambo mengi sana, isipokuwa jambo moja tu, kuishi bila yeye, yani kuyaishi haya maisha bila ya uwepo wake, yani kuyaishi haya maisha nikiwa mbali naye ni kitu ambacho hivyo. Sasa unajaribu kuwaza hapo siku ambayo Paula ataolewa itakuwaje? Maana unafahamu katika vitu ambavyo vinakuweka mbali na mzazi ni ndoa. Siku Yaani hauwezi mume wako eti wiki nzima akakupa ruhusa ya nenda kamuone mama, he? For which purpose? Na ndio maana ile inaitwa send off. Yaani wazazi wanaku uko utajua wewe. Unaelewa eh? Ndio hivyo, ngoja tuendelee kuona itakavyokuwa, lakini huu ni upendo wa mama kwenda kwa mtoto. Drop comment yako hapa, ama wa binti kwenda kwa mama. Drop comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.